Mambo,
Hapo ni aje?
sijui nimekufananisha.
Umenifananisha na nani?
Etutu.
Ndio.
Etutu photographer.
Ya, ndio mimi Etutu photographer.
Samahani.
Bila samani.
Unajua mimi katika vitu ambavyo navipenda mimi kwenye maisha yangu ni kupiga sana picha. Sasa nimepita huko mtandaoni huko, nimegundua unapiga sana picha nzuri za photoshoot.
Ah, asante. Na je, hiyo huduma ulikuwa unataka kwa lini?
Naomba nisaidie namba yako. Nitakucheki.
Haina noma. Ah, hivi wewe ni mgeni mtaa eh?
Mimi mgeni, nimehamia juzi kati tu hapa.
Na ndio maana sijai kuona hata siku moja.
Sasa hivi nimefurahi pia kuonana na wewe.
Haya. Asante.
Haya, bye.
Karibu sana.
Ah, wazee wa Kitonga.
Mwamba.
Choto kismati.
Yaje?
Ushawahi mapema kijiweni.
Ah, unyama mwanangu, si unajua kazi yetu ndugu yangu.
Vipi leo mazingira yapo?
Ah, kitonga kipo lakini pia kinasuasua.
Ndugu yangu nina kipengele. Yaani nina picha za watu kama 50 toka jana sijazituma kwa sababu sina bando. Maana moja kwenye kitonga hapa niweze kuzituma kaka.
Yaani kama kawaida yako. Yaani wewe lazima uwe mzembe tu. Unapomfanyia mteja kazi, hakikisha mteja unamtumia picha zake kwa wakati.
Kaka utafanyaje tena mtoto hela ya bando hauna unafanyaje?
Huo ni uzembe.
Hata hao wenyewe wangejua kama tunakaga nje tunadoea bando. Hayo wangeshatufukuza hapa.
Ushaanza mambo yako, acha kuzalisha kazi yetu mwanangu.
Pia kaka unajua kabisa kazi zetu sasa hivi zina changamoto ndugu yangu.
Ni kweli.
Hata wapishi sasa hivi wana makameramani wao. Sijui watu wenye vikao wana makameramani wao kaka. Kazi zinakufa kabisa yani. Vipengele tupe.
Sasa mwanangu utafanyaje?
Kaka, tena juzi kati hapa mimi nimepata tangu mteja mmoja, dada mmoja tu mlembo mlembo hivi. Naambia sister picha 10 kiasi kadhaa. Ni bora hata nitumie simu tu. Mbona simu ina kamera nzuri kuliko hata kamera yenu? Nikaona si ndio yale yale tena.
Sasa mimi watu wazana nabishana nao. Hao watu mimi siwezi kubishana nao. Kwa sababu huwezi kufananisha simu na kamera. Ni vitu viwili tofauti. Kamera ina lenzi, kamera ina vitu vingi sana. Na simu ni simu. Yaani simu kamera imekuwa emergency tu mwanangu.
Utafanyaje sasa ndugu yangu?
Bwana, ndugu yangu, tupambane. Mungu akiamua kubless, Mungu ana bless tu.
Neti kweli iko chini kaka. Picha 50 tu zinaenda taratibu hivi.
Bwana, simu mwanangu. Simu ya kazi mwanangu.
Ah, kaka si tuambizane basi ndugu yangu.
Huyu mteja wangu. Hello. Haina shida, nakuja hapo. Anipatie kama dakika 5 ndio nimefika hapo. Oya, mimi nakuacha mwanangu.
Kaka nije na mimi basi niunge.
Wewe endelea. Ah, uko tayari? Twende basi sehemu ya kupigia picha hapa. Simama hapo mbele. Naona jua nao lishaanza kuchoma ile. Lakini haina shida, nitaenda kuifanyia nini? Tena kuipunguza mwanga wenye Adobe. Simama kwa hapa. Simama kwa hapa. Yes. Ah, twende pose. Nione pose gani? Iko poa eh? Yes. Ah, apige. Twende. Tabasamu kidogo. Good. Haya. Hiyo ni nzuri. Haya, twende pose nyingine. Yes. Haya, hilo pose la pili jitahidi kulibana tumbo kwa ndani hivi sababu tumbo isije kuonekana. Mara nyingi huwa mnalalamika sana mnaonekana matumbo. Kumbe shida ni ninyi wenyewe. Yes, nzuri. Ah, nenda nyingine. Ah, no. Twende pose lako lingine. Haya, hiyo utalivuta nani? Utavuta tu. Geuka, geuka hivi. Geuka hivi. Shika, ngoja. Weka mkono hapa. Shika X hapa. Alafu mmoja utaweka kwa hivi. Umeona? Yes. Kokote. Hapo. Ah, tumbo livute kwa ndani. Livute kwa ndani. Hata tabasamu. Asante. Yes. Nzuri. Haya, la mwisho geukia kwa hivi. Angalia kule, angalia nyumba. Rudi nyuma kidogo hivi. Haya, angalie. Niangalie mimi. Utakaa kwa hivi.
Alafu unajibinua kwa hivi, unajibinua hivi. Na wanawake na nyinyi, unajibinua hivi kidogo, shika hapo kwenye nyashi. Yes. Asante, nzuri. Good, haina shida. Nzuri, nzuri sana. Yes. Ah, hiyo nyama sana. Badilika. Mau uko sawa eh? Kwanza nikusifie. Una nguo nzuri sana. Na hizo nguo zimekupendeza na ni nguo ambazo hazikatai picha aina yoyote. Haya, tunaenda pozi nyingine. Nataka ushike nywele. Shika nywele. Kama unaivuta hivi. Yes. Hapo iko good. Haya, napige. Sawa?
Sawa.
Haina noma. Hapa. Yes. Haya, hapa. Angalia. Upo?
Nzuri.
Nzuri. Basi haina shida. Haya. Tunamaliza eh? Nyingine mkono wako. Mkono wako mwingine. Mfanya kama unatengeneza eleni kwa mkono mmoja. Kwa mikono yote miwili. Nzuri. Iko good. Alafu pia zingatia sana tabasamu. Mimi napendaga sana nikimpiga mtu picha awe na tabasamu. Yes. Tabasamu. Na alafu kingine kama unaubinua hivi mguu kidogo. Iko poa, iko good. Alafu kwa
Yaani kaka, huwezi ukaamini. Yule mtu nilikwambia siku ile sijui namtumia picha zangu, sijui mtandao unasumbua. Bwana, si nikamtumia zile picha ndugu yangu. Kaka, kujisumbua kote mapicha 50. Eti picha zote umenitoa vibaya, mara hapa nina kipele, mara hapo hajaniedit vizuri, kaniambia ni edit tena zile picha kaka. Kaka nimesumbuka.
I'm sorry.
Yeah.
Hello? Fresh. Ya, niko poa. Niko hapo unaponikutaga. Haya, fresh ya mama. Poa.
Oya. Mteja nini?
Ah, tuendelee ndugu yangu.
Alafu kazi zako wasemaje mwanangu? Sasa mwanangu kwanza ule mteja Mungu kanitibua. Kwa hapa kaka nimerudia picha, nimeedit picha zote. Sasa hapa ndo namtumia hizi picha. Ule wake tena ananiambia eti sijui picha naona nini, sijui nini kaka. Nachukua namba yake naifuta na namblock kabisa kaka, siendelee kunitafuta. Wateja wengine ni chief chief.
Nisikize mwambie ndugu yangu. Wateja wenyewe wa taabu. Unajua wateja wanatoka taabu. Na wateja wabidi wanyenyekee. Mimi naona cha msingi hakuna mteja asiyekuwa msumbufu. Wateja wengi ni wasumbufu sana. Wateja kama unajua mimi nafanyaje?
Kweli wewe.
Mteja kama unataka umuite ofisini, unapomuita ofisini pale, unapoedit pale, unapoweka kala, unamwambia je, kala umeridhika nayo? Akwambia umeridhika nayo, sawa. Unamtengenezea picha zake unampatia.
Kweli kaka, umenishauri kitu. Hapo nitaita imadi akae kala yeye.
Etutu.
Naam.
Samahani, nakuomba mara moja.
Nakuja bwana.
Ah, haya no.
Vipi?
Fresh.
Samahani. Naomba tuongee mara moja ndani.
Ah, poa ina noma.
Huyo mpuzi demu wake nini? Huyu mtu ananificha bwana, mimi nitamuuliza.
Usinifikirie vibaya.
Naomba uniachie. Hicho ndio chonitia mimi hapa.
Unajua nini? Toka nimekuona nimekuelewa sana, yaani natamani tuingie kwenye uhusiano mimi na wewe.
Mau, wewe ni rafiki yangu. Tena wewe ni bosi wangu ambaye nakufanyia kazi nzuri na tena katika kazi ambayo nakufanyia unaridhika. Mimi siwezi kuingia kimapenzi na wewe hata siku moja. Na nakuheshimu kama bosi wangu. Na umeniita hapa kama umenitia jambo hilo, mimi niache tu niondoke.
Etutu, mimi nimekuelewa, nimekuwa mtumwa wa penzi lako, naomba unielewe.
Hivyo unajua ni mwanamke mzuri sana. Unatambua?
Wewe ni mwanamke mzuri, ukipita barabarani hakuna mwanamume yote ambaye atakuacha bila kukuita. Why mimi? Why mimi photographer? Mimi niko kwako kwa ajili ya kazi. Umenisikia? Sipo kwa ajili ya kimapenzi. Na tena nimekuheshimu sana mpaka nakaa nazungumza nawe mpaka muda huu. Nimekuheshimu sana wao. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Kama unahitaji mwanamume, tafuta mwanamume mwingine, wala sio mwanamume mimi.
Basi sawa. Japo hata kwa leo tu.
Mau, unazungumza kitu gani? Hivi hicho kitu unachokizungumza unakisikia katika masikio yako? Au kinakutoka tu katika kinywa chako hicho? Hicho kitu kwangu mimi hakipo. Yaani hicho kifute kabisa katika akili yako.
Etutu. Yaani huyu ataingia kwenye kinyang'anyiro changu.